Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Thank you, Jesus. This is part 2 of You Meant It for My Bad, but God meant it unto good.
Hii ni sehemu ya pili ya kwamba umedhamiria kwa mabaya kwangu, bali Mungu ameigeuza ikawa kwa ajili ya mema.
Praise the Lord. Hallelujah. And we want to go to Matthew, the 23rd chapter and the 12th verse.
Tulikuwa Mathayo 23 sura ya 12.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Asante Yesu, haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So the Lord said in the first part, and first of all, God is angry with those that are in the priesthood that are not doing thus says the Lord.
Kwanza mtumishi wa Mungu alisema Bwana ana ghadhabu na wale ambao wanaosema asema Bwana, wakati Mungu wako kinyume na neno la Mungu kabisa.
We are reminded to make our call and election sure, and in doing so, we will never fall.
Tunakumbushwa kuhakikisha kwamba utumishi wetu ni wa uhakika mbele za neno la Mungu, mbele za Mungu, na tusiweze kuanguka.
As he said in Revelations, he said, I know thy works, you're doing good works, you're doing thus says the Lord. Those are false apostles, those that say they're apostles and are not, you're making a stand. But I have someone against you that if you do not repent and do your first work over again, he's going to remove your candlestick.
Na ametoa onyo katika Ufunuo wa Yohana kwamba tusipomtumikia Mungu inavyopaswa ataondoa vinara vyetu. Ina maana atakata maisha yetu, atatuondoa duniani, ndio maana yake.
So there are those that are doing thus says the Lord, and we're getting a good report as to, hallelujah, as to what they're doing for the Lord in the service of the Lord and God's people. But then there are so many that are in the body of Christ. You got your tares and you have your wheat. There are some tares among the wheat that ain't doing thus says the Lord, but God is giving them the opportunity, giving them a chance to make it right.
Kuna watumishi wengi sana wa Mungu, tunapata ripoti zao, tunaona kazi zao, wanafanya kazi ya Mungu sawasawa na mapenzi yake. Na kuna baadhi ambao mtumishi wa Mungu amepewa hili neno, wanafanya kazi wanavyoona wao inafaa. Tukumbuke mara nyingi unakuta kuna makapi pamoja na ngano zinakuwa zimechanganywa, na hili neno amewekewa huo mzigo, ni lazima aliseme, vinginevyo na yeye atahukumiwa.
If you read 1 John 3 and 21, I want you to interpret what I say.
Ukiona waraka wa Yohana, ukisoma waraka wa Yohana 1:3, mnisamehe, amesema ni tafsiri jinsi anavyosoma, kwa hiyo nitajitahidi bila kufunua maandiko.
For if your heart can, hallelujah, for if our heart condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things.
Haleluya. Yaani tukiona tunahukumiwa, Mungu ni zaidi ya moyo wetu na anaujua moyo wetu zaidi.
Beloved, if our hearts condemn us not, then we have the confidence, hallelujah, towards God.
Haleluya. Kama tukiona hatuhukumiwi, basi tunaweza tukajiamini mbele za Mungu.
Hallelujah. And whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight.
Na what's now line are you reading? 22?
Yes.
22. Hallelujah. Forgive me, forgive me.
Verse 22. We do those things, if whatsoever we ask of God in being obedient, hallelujah, hallelujah, we receive of him.
Found it.
Why? Because we keep his commandments and do those things which are pleasing in God's sight.
Haleluya. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake.
And this is the commandment, that we should believe on the name of his Son, Jesus Christ, and love one another as he has given us commandment. And he that keepeth his commandments dwell in him, and he in him. And hereby we know that he abideth in us by the Spirit which he hath given us.
Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
So if it don't apply to you,
Hivyo kwa hiyo kama haikuhusiani na wewe, haikuhusu,
you could say like in Romans 8:1, for there's no condemnation to them that be in Christ Jesus,
unaweza ukasema kabisa kama ilivyosema Warumi 8:1, hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo,
that walk not after the flesh, but after the Spirit.
ambao hawatembei katika mwili bali wanatembea katika roho.
And you can rejoice knowing that whatsoever you ask of God, you're going to get it because you're precious in God's sight and you keep his commandment.
Na unapaswa kuwa na furaha kwamba unajua kabisa kila utakaloliomba mbele za Bwana atakupatia sawa na mapenzi yake.
But if you are leaning to your own understanding and you're doing your own thing and you're not being obedient, hallelujah, unto the Lord, be afraid.
Lakini kama unatumia akili zako na unajua haulitii neno la Mungu, ogopa.
Because the wrath of God is against the children of disobedience.
Ogopa sana. Kwa maana ghadhabu ya Mungu iko dhidi ya watoto wa wasi.
Remember, like people like priests, hallelujah.
Kumbuka sawasawa na watu wanafuata sawasawa na wanamfuataga kuhani wao.
Hallelujah. And the word of God talk about a falling away first, hallelujah, in the house of faith.
Na neno la Mungu linasema anguko litaanza kwanza katika nyumba ya Mungu, yani katika wale waliookoka.
And which we're experiencing now.
Na tunakiona sasa hivi kinatokea.
Hallelujah. For there is nothing new under the sun.
Kwa maana hakuna kipya chochote chini ya jua.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Matthew 23:12, and it says, the Lord is saying, and whosoever, hallelujah, shall exalt himself shall be abased, and he that shall humble himself shall be exalted.
Matthew 12, 23, 12.
Yes, please.
Thank you, sir. Sorry. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Am I reading this correctly?
Matthew 23:12.
I apologize.
I'll read to 13 and continue, and I'll give you a chance to catch up.
Samahani watu wa Mungu, nilikuwa ninasoma mstari usio kabisa.
Verse 13, it said, the Lord said, but woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, for ye have shut the kingdom of heaven against men. For ye, hallelujah, for ye neither go in yourselves, neither suffer, hallelujah, ye them that are entering to go in.
Okay, bear with me. I need to read 12 and 13. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
To God's priest, the 14th verse, he's saying, woe unto you. And I described what woe and stumbling was early in part 1. Hallelujah. You know, distress or grief, you know, things that people are going through. Hallelujah.
Yaani hapa anazungumzia ole, ile huzuni, magumu ambayo wanapitia watu wa Mungu.
Hardship upon God's people. Hallelujah. But God is going, that what you sow, you're going to reap.
Lakini
God is going to put it back on you, preacher man, that will not minister to his people properly.
kumbuka Mungu, kila mtu anavuna anachopanda. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu ambaye hafundishi watu wa Mungu sawasawa, Mungu atashughulika naye.
They say, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites. God called them hypocrites. For ye devour widows' houses, and hallelujah, for pretense make long prayers. Long prayers. Hallelujah. Therefore shall receive the greater damnation.
Mungu hapa anawaonya, mstari wa 14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Hallelujah. God is rebuking, hallelujah, these writers, hallelujah, these priests of his, hallelujah, and whom he called over his people. I want to exalt a little bit. In verse 16, he said, woe unto you, you blind leaders of the blind, you blind guides, hallelujah, you know, which say, hallelujah, to talk about the temple and talk about the blessings Talk about the gold that's, you admire the gold that's in the temple, but hallelujah, God talk about people being a debtor of God's house and so forth, and saying things and doing things that's contrary to his word.
Haleluya, anasema ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga.
Hallelujah. Talking about, hallelujah, the Lord is saying, we call them fools and blind, for which is greater, the gold or the temple? Hallelujah, that sanctifieth the gold. And whosoever shall swear by the altar, it is nothing but some, hallelujah, whosoever sweareth by the gift that is upon it, he is guilty. Hallelujah. You fools, ye blind, for which is greater, the gift or the altar that sanctifieth the gift? Hallelujah. Whosoever therefore shall swear by the altar, swear by it and by all things thereon. Hallelujah. And God is rebuking them, hallelujah, for having traditions, having their own traditions and doing things contrary to the word of God.
Haleluya. Yaani Mungu anawaonya kufuata kanuni zao na kuwa kinyume na neno la Mungu. I will read 17 please. Wapumbavu ninyi na wavipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo hekalu, litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga.
Praise God. Hallelujah. God is rebuking them because they're not, hallelujah, not being attentive to the people and their needs and preaching to the people salvation.
Yaani Mungu anawaonya kwa sababu hawafuatilii kuhubiri, kufundisha watu wa Mungu wokovu.
I'm going to read 23. I'm going to cut some of this. It said, he said, woe unto you scribes, Pharisees, hypocrite, for you pay tithes of mint and anise and cummin, and have omitted the weightier matters of the law, teaching them judgment, mercy, and faith. Thou art, hallelujah, ye to have done, and not to leave the other undone. Amen. Read that.
Haleluya. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa ku I'm reading 23, am I correct?
23.
23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache.
When you read through, hallelujah, Matthew 23 and 12 through, hallelujah, verse 39,
Ukisoma 12 mstari wa 12 mpaka 39,
the Lord is rebuking them for their hypocrisy
Bwana anawaonya kwa unafiki wao na makosa yao,
and for not just ministering, hallelujah, to God's people, hallelujah, of judgment, hallelujah, ministering his word, hallelujah, of salvation, but like I said, leaning to their own understanding and doing things contrary to the law.
yaani kufuata tu akili zao na kwenda kinyume na sheria za Mungu.
Right now, what's going on? You have prosperity preachers.
Sasa hivi kuna wahubiri wa mafanikio
There are people that are making merchandise of God's house.
wanaotumia neno la Mungu kujipatia faida binafsi,
He beat the money changers out of his house, and he made an example by turning over their tables. And he said, my house is a house of prayer among all nations, but you have made it a den of thieves and of merchandise.
Vile alivyoangusha na kuvuruga kabisa wale waliokuwa wanauza soko pale kwenye hekalu, kuambia kwamba nyumba ya Mungu sio nyumba ya biashara.
So God is mad with the money exchanging. He's mad with the buddy playing.
Mungu anakasirika. Kuna makanisa huku wanafanya hizi ibada kwenda kuchangishana tu pesa,
And if we don't correct this, and if it's not corrected in his house, it's not everywhere,
sio kila mahali, bali baadhi.
Hallelujah. There are many that are serving God in the beauty of holiness and doing thus says the Lord.
Wengi wanamtumikia Mungu katika utakatifu na wanafanya asema Bwana.
But there are some that God had to, hallelujah, the Spirit of God is left and it's a padlock on the door.
Kuna wengine makanisa yamefungwa,
Many have fallen from grace.
wengi wameondoka katika neema ya Mungu,
Praise the Lord. But God is slow to anger and of great kindness.
lakini Mungu ni mwema na ni mwenye rehema nyingi,
And he's merciful and, hallelujah, even giving us a warning, let us know that it can be corrected.
kwamba anatuonya kwamba inaweza ikarekebishwa.
Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. So here, 1 Peter 3 and 14.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:14.
1 Peter 3:14 through verse 17. 1 Peter 3, starting with verse 14.
Waraka wa kwanza 3 kuanzia 14.
And I will read.
Tasoma.
But if ye suffer for righteousness' sake, happy are ye. And be not afraid of their terror, neither be troubled. Hallelujah. Read that, please. Okay, 1 Peter 3 and 14. I will read 15. But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer, hallelujah, to every man that asks of you a reason of the hope that is in you with meekness and fear.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:14, nitasoma katika jina la Bwana. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Hallelujah. When these things come, when trials come, God said he'll keep you from temptation. God said he'll make a way for you. God will make you strong, hallelujah, and not weak. Hallelujah. God is giving you power over the devil. Hallelujah. You don't have to worry about when these things come and you suffer for righteousness' sake, happy are ye. You go rejoice, hallelujah, because you got victory.
Mungu amesema atatuepusha na majaribu na atatushindia katika vita vyote, lakini ukipitia kwenye majaribu ya aina mbalimbali, wewe furahi, kwa maana thawabu yako iko mbinguni.
And he said, don't be afraid of their terror or those that trouble, and not to be troubled. It's people that try to terrorize your heart, terrorize your mind, terrorize your life. But hallelujah. But you know what? You can rebuke that devil. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. God will prepare your table in the midst of your enemies.
Kuna watu wanapenda kutesa watu kifahamu, wanawatishia maisha yao, wanawatia katika hali ya wasiwasi, hali ya kuhangaika, yani mateso tu kwa ujumla. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu, na wewe tulia mbele za Bwana, usiogope kile wanachokufanyia.
Hallelujah. What's the way of combating this thing when somebody's coming at you hard and somebody being evil, other than just loving them or loving your enemy? He said, sanctify the Lord God in your heart. Hallelujah. Hallelujah. And in the process, be ready to give an answer to the reason of the hope that's in you to anybody that asks. Somebody come to you and they railing on you. Somebody that's trying to do you harm, they speaking evil of you. The wisdom that God is giving you, the power in which God is giving you through the Holy Ghost. We don't put down our Holy Ghost and put up our fist, but we speak, thus says the Lord, hallelujah, and put things in, hallelujah, in order.
Yaani ni nini cha kufanya mtu akikujia kwa uovu, kukudhuru, yani kukusababishia tu matatizo, kukuudhi na kukukwaza, zaidi ya kuwapenda na kuwaombea maadui zetu na kuwasamehe? Ni mstari huu wa 15 tulioambiwa hapa kwamba muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lenu. Anasema yani mtakaseni, ameanzia hapa kwenye mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu, na uwe tayari kueleza sababu ya wewe kuwa una imara katika imani.
Amen.
Tusishangae siku na mwisho za mwisho, na unatafuta usiingie mbinguni.
Hallelujah. With meekness and fear. Hallelujah. Not fear the person that you're talking to, not fear the one that's trying to, that's speaking evil of you and have evil thoughts.
and trying to hurt you, but the fear of God, hallelujah, the love will cover a multitude of sin.
Mwisho wa mstari wa 15 tunaambiwa lakini kwa upole na hofu, sio hofu kwa huyo mtu anayetafuta kukudhuru au kukuudhi, bali hofu ya Mungu. Haleluya. What did you say in the end?
Verse
In the end you said something.
16.
Mstari wa 16.
Having a good conscience, hallelujah, a good conscience that wherewith they speak evil of you as evildoers, they may be ashamed that falsely accuse you of your good conversation in Christ.
Haleluya. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Thank you, Jesus. You can do nothing against the truth before the truth.
Ni vigumu kupingana na ukweli.
And if God be for you, who could be against you?
Na Mungu akiwa upande wako, ni nani atakuwa kinyume na wewe?
As Gamaliel said, be careful as touching these men.
Kama Gamaliel alivyowaonya, wawe waangalifu watakapo hata kuwagusa wale watu watumishi wa Mungu.
Because there are other people that say they're men of God and they have followers and they turn out to be liars. Then it did not come to fruition
Akasema kuna baadhi ambao walisema wao ni watumishi wa Mungu, ni watu wa Mungu, na ikawa ni uongo.
as to what they were preaching and saying.
Kazi zao hazikufika mbali.
But if these men be of God,
Akamwambia iwapo hao watu kweli wametoka kwa Mungu, huwezi kuwashinda,
you can't overcome them. You'll find yourself fighting against God.
utajikuta unapingana na Mungu hasa.
So just leave them alone. Leave them be.
Akawashauri waacheni tu.
And they agree with him, but they beat him.
Wakakubali kuwaacha, lakini waliwapiga kwanza.
They had to get something in. Hallelujah.
Lazima wapenyeze kitu.
They had to make themselves right in some kind of way.
Walitaka wajionyeshe wana haki kwa njia moja au nyingine.
But the apostles rejoiced for the fact that they had suffered for the name of Christ.
Lakini watumishi wale wafuasi wa Yesu walifurahi kwamba wameteseka kwa ajili ya Yesu, jina la Yesu.
Thank you, Jesus. If you suffer for righteousness' sake, happy are ye.
Iwapo unateseka kwa ajili ya kutenda mema, wewe furahi.
James said, the Lord said, when these troubles come, when trials come, in your pain, begin to leap for joy.
Usikasirike, usikwazike.
Hallelujah.
Alisema katika maumivu yako wewe furahi.
Thank you, Jesus. Verse 17, for it is better if the will of God be so, that ye suffer for well-doing than evil-doing.
Asante Yesu. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Amen.
Amen.
Put your time in. Payday is coming after a while.
Haleluya. Kuna wimbo huo wanasema weka kazi, endelea kutenda kazi, manake malipo yanakuja.
Trust in the Lord and do good.
Mwamini Mungu na kutenda mema.
Amen.
Amen.
Amen. Eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the hearts of men the good things that God had prepared for them that love him.
Macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala hajaingia katika fahamu za mwanadamu yale mema Mungu aliyowatayarishia wale wampendao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
First Peter. So we talking about, people meaning doing things for your bad. They try to curse you. They try to trip you. They try to cause you to stumble. Hallelujah. They try to destroy you. But those things that they do, hallelujah, it conditions you for the battle.
Yaani mambo wanaokutendea mabaya, kukukwaza, kukuangusha, kukudhalilisha, yale mambo yanakutia nguvu wewe katika vita ya kiroho.
It conditions you for the trial.
Inakuweka imara katika majaribu ambayo watu wa Mungu watayapitia siku za mwisho,
Hallelujah. And in the process, it brings you out, hallelujah, victorious, and you're able to not only help and save you yourself, but to help and save others that they may live.
ambayo sio kwamba utasaidia wewe kukupitisha pale na kukuokoa, bali utasaidia watu wengine wakaweze kuishi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And being a child of God.
Na kuwa mtoto wa Mungu,
And being a saved child of God.
mtoto wa Mungu aliyeokolewa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Peter 4:1.
Waraka kwanza wa Petro 4:1.
Hallelujah. For as much then as Christ has suffered for us in the flesh, arm yourself likewise with the same mind. For he that hath suffered in the flesh hath ceased from sin.
Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro 4:1 anasema, basi kwa kuwa Kristo Aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Verse 2, that he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of it, the lust of men, but to the will of God.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
And as Christ has suffered for us in the flesh, hallelujah, he came, hallelujah, God became flesh and he dwelled among men, hallelujah. The Word became flesh and dwelled among men. And hallelujah. And as he ministered, healed the sick, raised the dead, cast out devils, they were looking for something to accuse him of to kill him.
Walikuwa wanatafuta sababu ya kumshtaki wamuue.
Why? Because what they considered being heresy, him being doing that which is contrary to law, he said that he called himself the Son of Man. He calls himself God, and they want to kill him.
Vile walikuwa wanasikia anasema yeye ni mwana wa Mungu, wakaona ni kama anakufuru, wakatafuta kumuua.
Amen. He's saying that God is his Father, and the authority in which he have as a son.
Amen.
Hallelujah. And making him, and they saw him making himself equal with God, and they thought that he should die.
Wakaona kama vile anajilinganisha na Mungu, vile anasema yeye na Mungu ni wamoja, Mungu Baba ni wamoja. Kwa hiyo wakatafuta sababu ya kumuua.
But we know that they are one. He said, me and my Father, Jesus said, are one. Hallelujah. And God made himself twain to reconcile the world unto himself.
Tunajua ni kweli yeye na Mungu Baba ni wamoja. Kwa hiyo alijigawanya wakawa wawili, Baba na Mwana, ili kuweza kukomboa ulimwengu,
God, even by God, to reconcile in the world unto himself.
kuweza kupatanisha ulimwengu na yeye. Lakini Mungu ni mmoja, God is one.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go to, thank you, Lord. So we talk about God's mercy. Hallelujah. When you talk about the mercies of God,
Tunazungumzia rehema za Bwana.
and the grace of God. The grace means to freely, freely given. Hallelujah.
Tunazungumzia rehema za Bwana na neema za Bwana.
Favor and love of God.
Haleluya. Yaani kibali, upendo wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. The condition of being in God's favor or one of God's elect, chosen.
Yaani neema ni neema inatolewa bure na ni kuwa katika hali ya kupendelewa na Mungu.
Mercy, compassion, forgiveness shown towards someone whom it is without one's power to punish or harm.
Yaani rehema ni kuwa kumuonesha mtu huruma, kusamehe wakati anastahili hukumu au adhabu.
God's mercy endure forever.
Neema za Bwana zinadumu milele.
God promises us new mercies every day.
Mungu ametuahidi rehema mpya kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The Romans, hallelujah, 8:31.
Warumi 8:31.
Hallelujah. What shall we say to this? If God be for us, who can be against us?
Tuseme nini? Mungu akiwa nasi, nani atakuwa kinyume yetu? Samahani, ngoja nisome Warumi, Romans 8:31.
Hallelujah.
Go ahead. Keep going.
Romans 8:37. Hallelujah. Nay, in all things we are more than conquerors through him that loved us.
Haleluya. Katika yeye sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye aliyetupenda, atupendaye.
Hallelujah. And here again, we are confident in knowing, hallelujah, that 1 Corinthians 15:57. But thanks be to God, which giveth us the victory through Jesus Christ our Lord.
Yaani Wakorintho wa kwanza 15:57 inasema, yani ashukuriwe Mungu ambaye anatupa sisi ushindi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's things that we're going to encounter. Hallelujah.
Kuna vile ambavyo tutakutana navyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And there in Matthew's the Beatitudes, where the Lord is preaching, he said, blessed are, hallelujah, blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Number 11, blessed are ye when men shall revile you and persecute you and say all manner of evil against you falsely for my sake. And number 12, he said, rejoice and be exceedingly, not just glad, but exceedingly glad, for great is your reward in heaven. Hallelujah. For so persecuted the prophets, hallelujah, which were before you. Read those, please.
Haleluya. Tunaambiwa Mathayo 5 mstari wa 11, hasa wa 11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Hallelujah. James 1 and 2. Hallelujah. James 1 and 2,
Yakobo 1:2.
verses 2 through 6, or through 2 through 8, please. We're going to read those. Hallelujah. My brethren, count it all joy when you fall into divers temptation, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire and wanting nothing. If any of ye lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, not wavering.
Right.
If he that wavereth is like the, hallelujah, the waves of the sea driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways.
Tunaambiwa katika waraka wa Yakobo 1 kuanzia 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye haki ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Hallelujah. Acts, hallelujah, 16:16.
Matendo ya Mitume 16:16.
And we're going to read Acts 16:16. And I'm going to expound to 34. In between, we'll read a few verses. But I want to bring out a point here of the suffering of the man of God. I brought it out with Joseph, hallelujah, and the conspiracy against him, the jealous conspiracy and hatred they had towards the man of God. Hallelujah.
Anazungumzia hapa kuhusu mateso aliyopitia watumishi wa Mungu kupitia kwa sababu ya neno la Mungu.
And here, Apostle Paul, he is a woman of divination doing her master's bidding and following them around talking about these great men of God and to talk about and bring about salvation.
Hapo alikuwa anazungumzia yule mwanamke ambaye mwenye kipaji cha kutabiri, alipokuwa anawafuatilia wanapoenda kuhubiri akisema wao ni watumishi wa Mungu.
So in here in 16:16, and it came to pass as when he went to pray, a certain damsel possessed with a spirit of divination met him, which brought her masters much gain by soothsaying. And the same, hallelujah, the same followed Paul and us and cried, saying, these men are the servants of the Most High God, which, hallelujah, which showeth, hallelujah, unto us the way of salvation. Hallelujah. Read those two, please.
Haleluya. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana wake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Hallelujah. 18. And This did she many days. She did this many days. But Paul being grieved, turned and said unto the spirit. What spirit? That spirit that she had of divination. Hallelujah, of witchcraft. I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour. Hallelujah. And her master saw the hope of their gain was gone. The hope of their gain to provoke the man of God. Hallelujah. Hallelujah. Because when she walked around for days, vexing the man of God, they walked around with her.
Amen.
When he says the hope of their gain was gone, they caused, hallelujah, they caused Paul and Silas to be drawing them into the marketplace unto the rulers. Hallelujah. Read that, please.
Okay, nitasoma 18 and 19. Nitasoma 18 na 19. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
And brought them to the magistrate and said, these men being Jews do exceedingly trouble our city and teach customs which are not lawful for us to receive, neither to observe, being Romans. Hallelujah. And the people began to pull at them and rent their clothes and want to beat them and so forth. The officers removed them and took them to the jail and made their feet quick in the stocks.
Hiyo mstari wa 20, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
What was they doing? They cast out that devil that that young lady had of divination. And because they couldn't get their way, hallelujah, they want to bring them towards the law and make false accusations, hallelujah, false charges against them, and then want to use the Roman law to say that they doing something contrary to get them in trouble and thrown in prison.
Haleluya. Yaani kwamba kutokana na wale wenye yule walikuwa wanamiliki yule msichana kama njia ya kuwapatia kipato, walikwazika na kitendo cha yeye kufunguliwa. Kwa hiyo wakatafuta jinsi ya kuwashtaki watumishi wa Mungu ili wahukumiwe.
Hallelujah. And verse 25, and in the midnight, Paul and Silas prayed and sung praises unto God, and the prisoners heard them. Read that, please. 25.
25. Kwa hiyo wakaweka, tunaona wakawekwa gerezani. 25 inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
In the midst of, hallelujah,
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
in the midst of all that you're going through,
Katika yote unayopitia,
it's your faith that will make you whole.
ni imani yako ndio itakuweka uwe mzima.
They were tied down. They couldn't move. They was in prison, but they began to praise God and worship God.
Walikuwa wamefungwa minyororo, wamefungwa pale jela, lakini walianza kumwabudu Mungu.
When trouble hits your door, when trouble hits your mind, when trouble hits your heart, begin to worship God and believe God,
Tatizo linapokuja kwako, anza kumwabudu Mungu,
knowing that God will make a way somehow.
ukijua kwamba Mungu atatengeneza njia.
The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
Hallelujah. And in doing so, verse 26, it says, and suddenly there was a great earthquake. Hallelujah. And that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were open, and everyone that was bound was loose. God had freed them.
Haleluya. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vya wote vikalegezwa. Kwa hiyo Mungu aliwatengenezea wakawa huru kabisa.
Hallelujah. And when that happened, when everybody was freed, the jailer came in. He saw that the doors was open. He thought the prisoners would escape. If they had escaped, then that was instant death for him. And he was going to do harm to himself. And Peter called out, correction, Paul called out and told him not to do any harm to himself. We are all here.
Haleluya. Yule mlinzi wa gereza alipokuja akaona milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Verse, and this, I want you to pay attention to these next two verses. He says, and brought them out. The jailer brought them out, and he said, sirs, what must I do to be saved? Hallelujah.
Unaona, akaingia pale mbele yao kweli akakuta wako hai, akatetemeka kwa hofu, akasema, akaanza kuuliza, Bwana, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka?
And they said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thy house.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
That's a confession. Those who confess Christ of Christ, hallelujah. Confession is important. Amen.
Kumkiri hapo ni kukiri. Kumkiri Yesu ni muhimu sana.
But it don't substitute for being born again of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God, to see the kingdom of God.
Lakini haiwezi kusimama badala ya kubatizwa katika maji, yani kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu
As the Lord Jesus, hallelujah, commands.
kama Bwana Yesu alivyoamuru.
Amen.
Amen.
In John 3 and 3 and 3 and 5.
Katika Yohana 3:3 na 5.
Praise God. And here it says, he told them to believe on the Lord Jesus Christ, he will be saved in his house. Number 32. And he said, and they spoke unto him the word of the Lord, and to all that were in his house. And he took them the same hour of the night and washed their stripes and was baptized. He, the jailer, and all his straightway. Amen.
Amen. Haleluya. 32. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
And when he had brought them into the house, he set meat before them and rejoiced, believing in God with all his house.
Haleluya.
Amen.
Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake, kwa maana amekwisha kumwamini Mungu.
Amen. Just like the eunuch said, what permit me from being baptized? He did his water. He said, do you believe in the Lord Jesus Christ? He said, I believe that he is the Lord. I believe that he is God. Hallelujah. And he, in his confession, hallelujah. But he was still baptized in the name of Jesus. And he got up rejoicing, hallelujah. And the Spirit of the Lord called away Philip, hallelujah, called away the man of God, hallelujah, to another assignment. Amen.
Tunaona kama kisa kile cha towashi, walipokuta maji aliomba abatizwe, na baada ya kubatizwa yule mtumishi wa Mungu alipelekwa kwenye kazi nyingine.
I have more than Acts 2:38 to prove that baptism saves.
Kuna maandiko mengi ya kuhakikisha kwamba ubatizo unaokoa
And as many as been baptized have put on Christ Jesus. Hallelujah.
na kwamba kuonesha kwamba wengi wanaobatizwa wamemvaa Yesu.
Take me to the water to be baptized in the name of Jesus.
Nipeleke kwenye maji nibatizwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
2 Corinthians 11 and 20, 21.
Wakorinto wa pili 11:21.
Hallelujah. And we're talking about those that, hallelujah, is people mean it for your bad. They want you to fail. They don't want you to succeed. But hallelujah, they don't want you to prosper. But hallelujah, God has made you the head and not the tail.
Yaani Mungu amekufanya kichwa na sio mkia kwa ajili ya wale wanaopitia majaribu kwamba mtu hataki ufanikiwe.
God wants you to be the lender, not the borrower.
Mungu afanye wewe ukawe ni mkopeshaji na sio mtu ambaye maskini unaenda unakopa watu pesa.
Hallelujah.
And hallelujah. And God will bruise, hallelujah, Satan under your feet shortly. Hallelujah.
Na Mungu atamdhuru shetani chini ya miguu yako. Haleluya.
Thank you, Jesus. So 2 Corinthians 11 and 21, he said, I speak of concerning reproach as though we have been weak. Howbeit, wherein so much, or wherein soever any is bold, I speak, hallelujah, foolishly, I am bold also.
Nitasoma katika jina la Bwana. Nanena kwa jinsi ya kujidhili kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, yaani maneno ya kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri.
Are they Hebrews? So am I. Are they Israelites? So am I. Are they the seed of Abraham? So am I. Are they the ministers of Christ? I speak as a fool. I am more in laboring, the labors, more abundant in stripes, above measure, in prison, hallelujah, more frequent in death art.
Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi. Katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi.
Of the Jews, 5 times received I 40 stripes, save one. He'd been beaten.
Yaani alishapigwa mijeledi, vipigo aliyo. Kwa Wayahudi mara 5 na alipata mapigo 40 kasoro moja.
Verse 25. Thrice was I beaten with rods. Once was I stoned. Hallelujah. Thrice I suffered shipwreck. A night and a day I have been in the deep.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani,
26. Praise God. Go ahead. Continue. I'm sorry.
hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Sorry, I was reading 26.
Thank you, Jesus. Hallelujah. 26. In journeys often, in perils often. He's describing,
Anaelezea
Apostle Paul is describing the sufferings and the things that he encountered during his ministry
Mtumishi Paulo anaelezea mateso na mahangaiko aliyopitia katika huduma yake
and all that he was doing to, hallelujah, to win souls for Christ
na yote aliyokuwa anafanya kuokoa roho kwa Kristo
and responsibility of the church.
na wajibu aliokuwa nao kwa kanisa.
He's given us examples of the things that he suffered.
Anatupa mifano ya vitu alivyopitia.
And so in his examples, we have to understand that we also, as being Christians, we're going to have to suffer also.
Kwa mifano yake tusishangae kwamba na sisi watu wa Mungu tutapitia hayo pia.
And even with the fruits of the Spirit, it comes long suffering
Hata katika matunda ya Roho Mtakatifu, uvumilivu unapitia pia.
that we're going to have to endure to mature
Ni mojawapo na subira. Inabidi tupitie ili tuweze kukomaa katika Kristo.
in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Amen. So these things we're going to have to endure. These things we're going to have to go through. But he said, and beaten 40 stripes, save one. I've been beaten with rods. I've been stoned. Hallelujah. He says, hallelujah. And pearls are in the wilderness, and pearls at sea. I've been going through, he said, with pearls of false brethren. I've been let down in a basket late at night. They had a vow to kill Paul. Hallelujah. That they wouldn't eat or drink anything till they kill him. God had to send an army, hallelujah, and thank God for a faithful nephew that went to the jailer and told him of their conspiracy, their plot.
against the man of God. And how the jailer said, well, he's commissioned to go to, he's supposed to go to Rome to see Caesar. We're going to send an army to escort him out of here. They're not going to kill him on my watch.
Kuna wakati Paulo, kuna watu waliapa kabisa wakawa wamefunga kwamba lazima wamuue, na kuna binamu yake mwipo wake mmoja akaenda akamtahadharisha mkubwa wa pale jela jinsi ya kuokoa maisha yake.
Thank you, Lord. Verse 27. In weariness, he was tired. In painfulness, he was in pain. In watchings often, in hungers, in thirst, in fasting often, in cold and nakedness. He said, besides those things that are without, that which cometh upon me daily, the care of all the churches. Praise God.
Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. 27,
That was 28.
28. Baghairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote.
Hallelujah. And 29, you should be encouraged in these words. Hallelujah.
29 ikupe moyo.
He said, who is weak? And I am not weak. He said, and I am not weak. Huh? Who is offended? And I burn not. He says, if I must need glory, I will glory in the things in which concerns my infirmities, my sickness. Read that, please.
Haleluya. Anauliza ni nani, 29, ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. 30.
Praise God. Hallelujah. So he letting you know that even in his infirmities, he's still glad because why? I'm saved, I'm sanctified, I'm filled with the Holy Ghost. Heaven is my home. Hallelujah. Jesus will receive me. Hallelujah. Hallelujah. It is well with my soul. Thank you, Jesus.
Hata anatuambia hata katika mateso yake anafurahi na kushukuru mbele za Mungu, akijua kwamba anajitahidi katika safari yake, anatunza utakatifu na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Mbinguni ni nyumbani kwake.
Hallelujah. Even the Lord himself, hallelujah, when doing these persecutions and so forth, and the things that people have said to vex Paul, and I'm using him as an example because Peter, there are examples to him and the other apostles in which they endured, hallelujah, persecution. And
Anatumia mfano wa Paulo kama mfano, lakini japo wengine nao walipitia mateso kama kina Petro.
hallelujah. And if you look at Acts 23 and 11,
Ukiangalia Matendo ya Mitume 23:11,
where, hallelujah, when it came down to Paul's teaching and so forth, and how he said, you know, he shook off the dust on him, and he said, because of your blasphemy, I go to the Gentiles, hallelujah, and they'll receive the word of God, hallelujah. They because of their blasphemy against the word of God. But in Acts 23 and 11,
let me translate up to there.
yes,
Kwa sababu walikataa neno la Mungu na kawa na kufuru, akamwambia mimi nitaenda kwa ambao sio Wayahudi, watalipokea neno la Mungu.
Acts 23 and 11, that night following, the Lord stood by him and said, be of good cheer, Paul, for thou hast testified of me in Jerusalem, so must thee bear witness also at Rome.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Amen. So, you know, God came to him and encouraged him. And God has also told him at another point in time, don't worry about anything. I'm with thee. Hallelujah. I have much people in the city.
Yaani Mungu alienda kumpa moyo na akaendelea kumweleza kwamba usiwe na wasiwasi, Nina watu wengi bado katika mji ule.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So I gave you some examples of hallelujah, how many will speak against you.
Nimekuwa mifano
They'll call you crazy.
jinsi ambavyo wengi watakuita wewe umechanganyikiwa, hujui unachokiongea,
You don't know what you're talking about. You got the wrong plan of salvation.
yaani una mpango tofauti wa wokovu.
Continue to be strong in the Lord and in the power of his might.
Endelea kusimama imara kwa neno lake.
Hallelujah. Hallelujah. And we will read, hallelujah, Peter.
Tutasoma Petro,
Let's go to Peter, 1 Peter
waraka wa kwanza wa Petro
2:19.
2:19.
Let's go to Timothy for time's sake.
Kwa ajili ya muda twende Timotheo
And we will conclude our lesson.
na tutamaliza somo.
Let's go to Timothy 6:6. 1 Timothy 6:6.
Timotheo 1:6-6.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. So, and being a Christian, it says here, 1 Timothy 6:6, but godliness with contentment is great gain, for we have brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. Having food and raiment, let us therewith be content. Hallelujah. And it says, but they that which are be rich fall into temptations and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some covet after, they have erred from the faith. What I was telling you earlier about people being after men and women of God being after filthy lucre instead of ministering, hallelujah, salvation to God's people and doing thus says the Lord, riding the fence with a spirit of compromise, hallelujah, and pierced themselves through with many sorrows, hallelujah. But thou, O man of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith and lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, hallelujah, and have professed a good profession before many witnesses. Read those verses, please.
Okay. 6 to 12.
Yes, please.
Okay. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya na ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Number 18, that they do good, that the people do good, and that they be rich in good works, ready to distribute, ready to give, willing to communicate, hallelujah. Lay up in store, hallelujah, for themselves a good foundation against the time to come, that they may lay hold on eternal life. That's verse 18 and 19. Read that, please.
Amen. Tasoma katika jina la Bwana. 18. Watende mema, wawe matajiri katika kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Hallelujah. Verse 20. A lot of our preachers are caught up in science and all kind of things of the world that don't have anything to do with salvation.
Unaona katika mstari wa 20, wahubiri wengi siku hizi wamekamatwa na wanaongelea mambo ya sayansi ambayo hayana chochote kuhusiana na uzima wa milele.
Politicians standing in the pulpit where the man of God is supposed to be standing and ministering the word.
Unaona wengine ni wanasiasa wanasimama kwenye madhabahu ambako mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa anasimama.
Speaking and talking politics in the pulpit. They got all week for that. This is the Lord's day. Hallelujah.
Wanazungumzia Jumapili, wanazungumzia mambo ya siasa, siku ya Bwana.
On the Lord's day is for worship. On the Lord's day is for the saving of souls. And for on the Lord's day for us to come together on one accord, hallelujah, to worship our God in spirit and in truth.
Siku ya Bwana, siku ya Bwana, Jumapili, siku ya ibada ni siku ya ibada, sio kuongelea mambo ya siasa.
Hallelujah. But many have compromised God's house,
Wengi wameichakachua nyumba ya Mungu
profaned God's house, hallelujah, and compromised God's word.
na kuweza kuchakachua neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And first, it said 1 Timothy 6:20, O Timothy, he's telling the bishops, hallelujah. He's giving instruction to the bishops. So,
Timotheo yani anazungumzia yani maaskofu.
but what God said to one, he said to all.
Mungu akisema kwa mmoja anasema kwa wote.
Keep that which is committed to thy trust, hallelujah. Avoid profane and vain babblings and opposition of science falsely so called, which some professing have erred concerning the faith. Grace be unto thee. Amen. Amen. Read that, please.
Mstari wa 20 anasema, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu ya uongo, ambayo wengine wakikiri hiyo wameikosa imani.
And hallelujah.
Neema na iwe pamoja nanyi.
And in our conclusion, hallelujah, those that mean it for your bad, but those the evil thoughts and the evil intent that people want to do to you,
Katika kumaliza, wale ambao walitegemea kutendea mabaya,
and how another means of not only fighting it with love and with truth.
yani njia wakipambana na ile kweli,
Hallelujah. The Ephesians 6:10.
Waefeso 6:10
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Read those verses, please.
up to 12, up to 13.
6 and 10 through verse 12, please.
Okay. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Verse 13, wherein take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil days. Hallelujah. And having done all to stand. Stand therefore, having your loins girded with truth, and having on the breastplate of righteousness, your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Hallelujah. Above all, take the shield of faith, wherein ye are able to quench the fiery darts of the wicked. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always, hallelujah, with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all, hallelujah,
Persevere.
perseverance and supplication of the saints. I want you to read down to 18, please.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Lakini ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa silaha zote na maombi. Haleluya. Mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Up to 18.
Yes.
Yes.
And verse 19, and for me, that a door may be given unto me, hallelujah, a door utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mysteries of the gospel. Peace be to the brethren, and love with faith from God the Father and the Lord Jesus Christ. Grace be with all them that love our Lord Jesus Christ in sincerity. Amen.
Amen. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Basi ninyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani. Tikiko, ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu wa Bwana. I'm reading 23 and 24.
Praise the Lord.
Forgive me. Forgive me. Amani na iwe kwa ndugu, na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana Yesu Kristo. Neema iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya kutokuharibika.
Hallelujah, saints. This concludes our lesson today.
Amen.
You meant it for my bad, but God meant it unto good.
Hii inamalizia somo la leo.
Hallelujah.
Amemaanisha kwa mabaya, Mungu amemaanisha kwa wema.
Praise God. Amen. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Neema za Bwana Yesu ziwe nanyi leo na hata milele.
In Jesus' name. Hallelujah. Go with God.
Amina. Amina.
Thank you, Lord.
Mwenende na Bwana Yesu. Amina.